Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah ala kulli hali, nashkuruka ya dhal jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala nabiyi lmukhtar Sayyidina Muhammad Abul Qasim. Salawatu rabbi wa salamun ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye anatuwafikisha kwa uwezo wake na utukufu wake kuweza kupata weledi bila shaka. Na alhamdulillah, leo pia tunaendelea kama vile ambavyo tulitoka kueleza nguzo za udhu. Leo hii tutakuja kueleza sunna za udhu ili upate faida, ili uweze kuwa mtu wa kheri, lakini pia ili uweze kupanda daraja ni kufanya sana sunna. Ukifanya sana sunna zile ambazo zimepokelewa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au zimepokelewa kwa masahaba, au inawezekana ilifanywa iqrar kutoka kwa sahaba, ndugu yangu, utapata fadhila na utapata mtukufu uliokuwa mkubwa sana. Anatueleza bwana mkubwa wetu katika kitabu ambacho tumekiteua mimi na wewe katika kupata yale ambayo yaliyokuwa ya kheri, yale ambayo yana faida kubwa sana, yale ambayo pia yana weledi bila shaka. Anatuambia wasunanuhu asharatu ashiya, na sunna za udhu ni 10. Zipo namna 10. Sunna za udhu zipo namna 10. Namna ya kwanza anasema at-tasmia, kwanza ni kupiga bismillahir rahmanir rahim. Kule kupiga bismillahir rahmanir rahim ni katika sunna za udhu. Sunna za udhu ni kupiga bismillah. Bismillahir rahmanir rahim ni katika sunna ambazo zina faida kubwa sana. Kama umelipata hilo, kwa maana kumbe udhu ili nikitaka kupata sunna, maana yake ni kusema bismillahir rahmanir rahim. Ukiwa unataka kuanza tu pale, maana yake unaanza kukosha. Sasa kule kukosha, maana yake kabla hujaanza kwanza sema bismillahir rahmanir rahim. Huku kusema bismillahir rahmanir rahim ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lakini pia ya pili anasema wa ghaslul kafaini qabla idkhalihima al-ina, na sunna ya pili ni kukosha vitanga viwili, alkafaini, vitanga viwili, qabla idkhalihima, kabla ya kuviingiza hivyo vitanga viwili, al-ina, katika chombo. Kabla hujatia katika chombo, maana yake kwanza inatakiwa ukoshe hii mikono yako miwili, maana yake ukoshe nje kwanza hivi vitanga vyako viwili, alafu ndo unaruhusiwa sasa kutia hivi vitanga katika maji. Hapa tuelewane uzuri. Kuna maji umeyaweka imma katika beseni, unataka kuyatia udhu yale maji. Kwanza sunna ni hii, kwanza chota maji kwanza, alafu ujinawishe kwanza mikono yako pembeni, alafu ukishakosha mikono hivi vitanga vyako pembeni, sasa unaruhusiwa hii mikono kuifanya kuwa ni chombo ambacho kinaweza kikakuchotea we maji. Ni sunna hii ndugu yangu. Chukua, maana yake vikoshe uzuri, toa uchafu. Ukishatoa uchafu sasa unaruhusiwa haya maji kuyachota ukiwa na mikono yako, kwa maana huu mkono wako ukafanya ndio kichoteo, inatosha na inafaa. Ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia wal madhamadha, sunna ya tatu ni madhamadha, kuyatia maji mdomoni afu unasukutua, kusukutua unatema. Wal madhamadha ni katika sunna. Lakini pia wal istinshaq, na kupandisha maji puani. Maji wakati mwingine unayapeleka puani, ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lakini pia wamashu jamii rasi, na kukosha kichwa chote ukakikosha, kichwa chote ukakikosha kwa maji, ni katika sunna zenyewe za udhu. Lakini pia wamashul udhnaini, na kukosha masikio mawili, haya masikio mawili tena anasema dhahirihima wa batinihima bima'in jadidin. Anasema haya masikio mawili kuyaosha ndani, unayakosha ndani humu ndani, lakini ndani yenyewe na nje, dhahirihima, nje yake humu, lakini wa batinihima, na ndani yake, lakini bima'in jadid, kwa maji yaliyokuwa mapya. Maana yake kila ukifanya, maana yake yale maji yawe mapya, sio maji ambayo yametumika. Lakini anasema tena Wa takhlilu lihyati lkatha, na kuziesua zile ndevu ambazo zilizokuwa zimenyamatana nyamatana. Kuna watu wana ndevu alhamdulillah, sio kama zangu mimi hizi. Kuna watu wa Mwenyezi Mungu wamewabariki wana ndevu mashallah, alhamdulillah. Hata mimi natamani ningekuwa nazo wallahi, ningekuwa nimezifuga kama hizi, lakini ndio Allah subhanahu wa ta'ala hajanibarikia nimezipata hizi ndogo ndogo, lakini pia hata na mimi wanaziesua esua. Sasa yule ambaye mwenye ndevu nyingi, sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alikuwa akifanza, Mtume alikuwa akiziesua zile ndevu, yani maji pia yaingie huku ndani. Kule kuziesua ndugu yangu ni katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukifanya hivyo unapata thawabu kwa sababu umefanya jambo la sunna. Lakini pia anatuambia watakhlilu asabi'i lyadaini warijlaini, lakini pia hii vidole hivi unaviesua, unavichambua chambua hivi vidole hivi unavichambua kwa kidole hichi asabi, kidole cha mwisho hichi kinachambua chambua hichi kinachambua chambua, maana yake unachambua chambua hivi unaesua esua. Lakini pia hata huko chini pia katika hichi kidole maana yake utachambua ndani ya vidole vyako vya mguu sasa pia utachambua utachambua, kwa maana maji pia yaweze kupita. Ni katika sunna hiyo, sunna ya kutia udhu, na unapata thawabu, unapata fadhila. Lakini pia Mtume anasema tena, huyu mwanachuoni wetu anatueleza sasa katika hili, akitueleza sunna za udhu anatuambia wa taqdimu lyumna ala lyusra, na kutanguliza kulia juu ya kushoto. Kutanguliza kulia juu ya kushoto ni katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukifanya hivyo ndugu yangu unapata thawabu na unapata fadhila, kwa sababu kule kuanza upande wa kulia ni katika sunna na kunapendeza sana mambo yakaanza katika upande wa kulia, kwa sababu ni upande wenye kheri, ni upande wenye fadhila kubwa sana. Lakini pia anasema akimalizia sasa, wataharatu thalathan thalathan, na kutaharika na kusafisha ni mara tatu tatu. Kila tukio tulilolisema katika hayo matukio utalikosha mara tatu tatu, ni katika sunna ambayo imependezwa kutoka kwa wanaochuoni ambao wametueleza, wanaochuoni ambao wametufahamisha mimi na wewe kuhusiana na mazingira ya kuweza kukaa katika kitu kilichokuwa kizuri. Kitu chenyewe ni kuutekeleza udhu katika mfumo uliokuwa mzuri. Lakini anamalizia ya mwisho ambayo ni ya 10, walmuwala, walmuwala, na kufuatanisha, kufata utaratibu. Walmuwala, kufata utaratibu, kufata mpangilio. Kila jambo lina mpangilio wake. Ukianza hichi maana yake mpaka kifikie cha mwisho wake. Sio umeanza hichi ukaingiza kitu cha katikati, mara ukaingiza cha kwanza, mara ukatoka hivi. Ukianza cha mwanzo basi jua kabisa nikitoka hichi nitaenda hichi, nikitoka hichi ninakwenda hichi. Nikianza na bismillah, maana yake kinachofuata ni kuosha mikono yangu miwili, lakini pia kinachofuata maana yake ni maji mdomoni. Huu ndio utaratibu na ndio ambao unaupendeza. Ndugu yangu, natumaini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umepata weledi bila shaka kupitia Irshaad TV Online. Huu ni weledi ambao ukikaa uzuri utakufanikishia katika maisha yako, kwa sababu unakupeleka katika mazingira ya kuyatekeleza yale ambayo Mola wako Subhanahu wa Ta'ala anahitajia, lakini uyatekeleze ukiwa na weledi bila shaka. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.